Nawapongeza sana sana kwa kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Katibu Tawala dada yetu Pili Mnyema aliyofanya tarehe 14 hapa. Nimeridhishwa na maelekezo mliyopokea, kazi tunaenda vizuri. Mimi najua tunaweza kutenda kosa, si kosa. Kosa ni kukataa kupokea na kutii ushauri na kutekeleza. Mimi niwaombe sana tufanye kazi kama teamwork. Leo baadaye tutakuwa na kikao cha watumishi. Kama kunaona kuna jambo haliko vizuri, tushauriane. Serikali hawezi kushindwa hata siku moja kusikiliza vilio vya watumishi. Kama Mheshimiwa Rais anaweza kutatua changamoto za watu milioni 60, hatuwezi tukashindwa hapo watumishi labda ya 3,000 ulionao, si ndio? Inawezekana, hata kama tutachelewa, lakini tutaenda hatua kwa hatua. Tufanye kazi kama teamwork. Nyie ni watumishi wa serikali, tusiwe maadui. Mkifanya kazi vizuri, huwezi ukaona Mheshimiwa Rais anashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Mwananchi akija hapa akichelewa kupata huduma, anaenda kutukana serikali ya awamu ya sita. Tuliona juzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ameenda hospitalini masaa 5 anaangalia. Tufanye na huduma ya wananchi, umeme, maji, afya. Tukitekeleza hivi hawahitaji kitu chochote kikubwa. Mimi nikuombe sana engineer. Mheshimiwa Dasi yuko hapa, pigane wote ni vijana, tuchemke, mna kuu nzuri sana, wapo standby hawa, yani wanafanya kazi zaidi ya ambulance masaa 24, na mkiomba msaada watawapa. Shirikianeni na kamati ya ulinzi na usalama, tuwe kama timu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru, tuendelee yote mlionielezea, endeleeni nayo. Mimi hapa kutoka hapa Mafia dakika 20 25 hapa nakuja kila wakati. Kwa hiyo tulichokubaliana tukitekeleza. Kama unaona kuna changamoto, muone katibu tawala Mheshimiwa Shabani, ili twende kama timu. Na nyewe mnaona kama kuna kitu kimekwama, vifaa nini, nyewe tuambieni. Tunahitaji hiyo hospitali isaidie akina mama hapa. Wengi sana wanasema kwa mwaka 17,000 15, na huku mambo ni mazuri, watu wazaane. Mimi ndo anasema kila siku, watu wazaane, na huku kila samaki unazaa mtoto ana akili, si ndio? Na anakuwa amenona nona. Mimi kule nina mihogo na korosho. Kwa hiyo tuache watu wazaane, mtoe huduma. Baada ya kusema hayo, niwashukuru injinia, tuendelee na kazi. Yale makosa yote mliofanya tarehe 14 nimeombea radhi kwa Mheshimiwa Rais, tuanze upya, tusikwazane, tusikasirishane. Sawa jamani, tufanye kazi kama timu. Mungu awabariki sana.